Haikuwa spidi sana, ila ndo ajali inapotokea ni ajali tu. Walikuwa kweli wanatoka mjini wanaelekea mitaa ya Kawe. Kufika njiani hapa kuna gari ilikuwa ina overtake.
Kupata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King Po the best quality.
Nianze kutoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki wa karibu kabisa na marehemu Fredwaa, lakini pia nitoe neno kwa Mwenyezi Mungu, kwa maana yeye ndiye anayepanga na kupangua. Basi niseme tumshukuru kwa yote, lakini Mwenyezi Mungu aweze kuipumzisha roho ya marehemu peponi. Amina. Watanzania, najua huenda uliweza kupata taarifa hizi mapema kupitia media zingine, lakini nimekuletea chanzo cha ajali ambayo ilipelekea kifo cha Fredwaa, lakini pia shuhuda ambaye alishuhudia ajali hiyo ikitokea mwanzo mpaka mwisho, namna ambavyo ajali ilitokea, maeneo na ilikuwa vipi, muda gani, na hali ya marehemu kabla ya kifo ilikuwaje. Nimekuletea hapa kupitia King Po TV. Tafadhali ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii hapa, lakini usisahau kabisa kuweza kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa kwa kuweza kupata habari zetu kwa haraka zaidi. Nenda kule Instagram ambako tunapatikana kwa jina la KingPo_TV, lakini kwa Facebook tunapatikana kwa jina la King Po. So add friend, utakuwa miongoni mwa watu wa kuweza kupata habari kwa wepesi. Lakini pia ukitufollow utafollow back, then kama utakuwa na ujumbe wote wa maandishi usisite kabisa kuweza kututumia, maana tutakujibu kwa haraka kulingana na ujumbe wako. Bana, tasnia ya habari utangazaji Tanzania imeweza kupata pigo kubwa sana mahala baada ya kuweza kuondokewa kwa ndugu yetu kipenzi, rafiki yetu wa karibu ambaye tulimfahamu kwa jina la Fredwaa. Sasa jina hilo liliweza kuanzia pale Times FM, lakini akaweza kupata kazi pale Radio Free, ambako kwa ukubwa nikiwemo hata mimi mwenyewe kipindi hicho nilikuwa shabiki yake mkubwa sana katika kipindi chake kile ambacho kilifahamika sana pale Radio Free cha Je, huu ni ungwana? Rasha, huu si ungwana. Nadhani kile kipindi kiliweza kushika hatamu na kiliweza kushika masikio ya watu wengi sana kwa mujibu wa mambo ambayo yameweza kufahamika. Yote yalikuwa ni kwa ajili ya nguvu zake, jitihada zake, na mpaka tukaweza kuenjoy. Tuliburudika sana kipindi kile cha asubuhi katika upande wa Radio Free. Kama unakumbuka vyema, aliweza kuburudisha vyema kabisa na cheko zile za watoto wawili, design kama ni burudani ambayo kiukweli nashindwa hata kuelezea ni namna gani, lakini pia ni hali halisi ambayo tuliweza kumfahamu kwa ukubwa zaidi. Lakini kutoka hapo tukaweza kusikia kwamba yuko pale Clouds Media na aliweza pia kufanya kazi yake kwa weledi ule ule ambao tulikuwa tukifahamu, na hasa vile vipindi vya asubuhi. Sauti yake iliweza kuwakumbusha wengi mbali, nabaki kusema kwamba hata mimi pia nilikuwa ni miongoni mwa watu ambao nilikuwa nakumbuka mbali sana pindi nikisikia sauti yake, kwa sababu ni kitambo sana kaweza kuanza mambo haya ya utangazaji. Kiukweli Mwenyezi Mungu tu ndiye ambaye anayapanga haya, lakini hatuna budi sisi kuweza kushukuru, lakini hatuwezi kulaumu kwa maana Mwenyezi Mungu ndiye anayepanga. Sasa ajali hiyo bwana imeweza kujitokeza leo na nitakuachia video hii hapa uweze kuitazama mwanzo mpaka mwisho, uone kile ambacho shuhuda anakisimulia kiundani, lakini pia ameweza kuchambua, lakini pia ni taarifa kiukweli imeweza kuwafanya Watanzania wabaki katika majonzi na simanzi kubwa sana kuweza kumpoteza mtu pekee kabisa katika tasnia ya habari, mwenye vipaji vyake, lakini pia mwenye ubunifu mkubwa sana. Sasa kwa ufupi tu ni kwamba ajali hiyo imeweza kutokea maeneo ya Manzese na imeweza kutokea Mara tu baada ya moja kati ya gari ilijaribu kuweza ku overtake na mwisho wa siku katika kukwepana huku na kule, basi kapelekea ajali hiyo kutokea. Kiukweli akili yangu naamini haiko vyema, hata tu niweze kuishia hapa, nikupatie hichi kipande cha shuhuda akizungumza yaliyotokea, uweze kuyaangalia, kuyasikiliza, lakini pia uweze kunena lolote hapo chini, sehemu nzuri ya kuandika komenti, ili mradi mambo yaweze kukaa sawa. Lakini usisahau kabisa kuweza kumwombea kwa Mwenyezi Mungu aweze kupumzika sehemu salama kabisa. Mimi sina la ziada, nikuache kipande hicho uweze kukitazama, lakini usisahau kabisa kuweza kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa wa kuweza kupata habari zetu kwa haraka zaidi. Usisahau kule Instagram ambako tunapatikana kwa jina la King Po, tunapatikana hivyo kwa jina la King Po_TV, lakini kwa Facebook tunapatikana kwa jina la King Po Sokiadi Friend. Utakuwa miongoni mwa watu wa kwanza kabisa kuweza kupata habari zetu kwa haraka zaidi. Na hii ni King Po TV. Video hiyo ya shuhuda uweze kuitazama, dondosha komenti zako, lakini pia usisahau kutype amen and usisahau kutype rest in peace Fredwa. Mimi sina la ziada, ni kushukuru wewe ambaye ulikuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Na hii ni King Po TV, the best quality. Video hiyo hapo itazame.
Haikuwa spidi sana, ila ndo ajali inapotokea ni ajali tu. Walikuwa kweli wanatoka mjini wanaelekea mitaa ya Kawe. Kufika njiani hapa kuna gari kwa ina overtake. Gari kwa overtake na wao katika kujiami, ilibidi wagongane uso kwa uso. Katika kuitoa gari, gari ikaingia katika mfereji. Ikabidi ikaenda kapiga katika kiukuta kile pale. Baada ya kupiga katika kiukuta, yule mwingine wote kidogo walikuwa kidogo wako wameelewa kiwastani.
Walikunywa kidogo, walikunywa pombe.
Umeona bwana, baada ya kuingia katika mfereji, basi gari ile sasa, yule jamaa ameumia sana ndani, sababu haikuwa spidi sana, ila ndo ajali inapotokea ni ajali tu. Walikuwa kweli wanatoka mjini wanaelekea mitaa ya Kawe. Kufika njiani hapa kuna gari kwa ina overtake. Gari kwa overtake na wao katika kujiami, ilibidi wagongane uso kwa uso. Katika kuitoa gari, gari ikaingia katika mfereji. Ikabidi ikaenda kapiga katika kiukuta kile pale. Baada ya kupiga katika kiukuta, yule mwingine wote kidogo walikuwa kidogo wako wameelewa kiwastani.
Walikunywa kidogo, walikunywa pombe.
Umeona bwana, baada ya kuingia katika mfereji, basi gari ile sasa, yule jamaa ameumia sana ndani, sababu haikuwa spidi sana, ila ndo ajali inapotokea ni ajali tu. Walikuwa kweli wanatoka mjini wanaelekea mitaa ya Kawe. Kufika njiani hapa kuna gari kwa ina overtake. Gari kwa overtake na wao katika kujiami, ilibidi wagongane uso kwa uso. Katika kuitoa gari, gari ikaingia katika mfereji. Ikabidi ikaenda kapiga katika kiukuta kile pale. Baada ya kupiga katika kiukuta, yule mwingine wote kidogo walikuwa kidogo wako wameelewa kiwastani.
Walikunywa kidogo, walikunywa pombe.
Umeona bwana, baada ya kuingia katika mfereji, basi gari ile sasa, yule jamaa ameumia sana ndani, sababu.